Karibu Tuzo Online.
Yanga asikie hili neno nalolisema. Sisi wana Yanga, wana Yanga desturi yetu ni kugongeana tano tu.
Akae hapa mbele karibu yako basi.
Hizi ni 5G. Lakini napenda kuwaambia mheshimiwa, kwanza mnatakiwa kutambua kabisa kwamba yule Pacome, wajue lile jina sio kwamba alipewa kwa kuigiziwa igiziwa. Lile eneo lake ni Pacome, yani lile eneo likome. Yani ukome kulichezea lile eneo. Ndio Pacome jukumu lake. Lakini jambo la pili, kama uliwahi kuangalia movie ya Tarzan, uliwahi kuitazama?
Ndio.
Tarzan alikuwa anaweza kuongea na wanyama chatu, simba, sijui nani yule Tarzan. Oh Tarzan. Unaikumbuka hiyo movie? Ulikuwa hujazaliwa, ila ukigugo utaiona, umeiona. Basi Tarzan amerudi kwa njia ya mpira. Kwa hiyo Tarzan wa mpira ni Pacome. Pacome anautuma mpira uende. Na waelekeza waandishi wa habari, muwe mnamfuatilia sana Pacome wakati anapiga pasi. Huwa anauelekeza mpira, huwa anaongea, apigi pasi akiwa amenuna. Anauelekeza just go to Aziz Ki. Anautuma mpira unakwenda kwa Aziz Ki. Nafikiri hilo litazame sana. Kwa hiyo Pacome ni mtu ni tunaweza kumuita ni Tarzan wa mpira ndani ya Young Africans. Yeah. Hey.
Ndio, kwa mchezo wa leo ulivyotazama unazungumzaje?
Mimi ninachokizungumzia ni kwamba Yanga ni kubwa, Yanga nzuri, Yanga bora kuliko ule ubora wenyewe. Yanga iko vizuri kuliko kawaida. Yaani tuko uzuri, maanake kujisemea Wapemba sio vizuri, tuko uzuri.
Mboto, dakika 45 za kipindi cha kwanza, kwenye dakika za mwanzoni kama 20 hivi KMC walikuwa wanaonekana wagumu. Unadhani mwalimu ama Yanga mlikuwa mnakosea wapi?
Hatukukosea. Unapopigana na mtu lazima pia usiende tu kichwa kichwa. Unaweza ukawaza upige ngumi ya uso, kumbe yeye anawaza kukupiga ngumi ya tumbo. Kwa hiyo wakati unafanya hivi mwenzako kabonyea na kupiga ngumi ya tumbo. Tukawa tunawasoma, tunaangalia tunawafanyaje. Ni timu ambayo KMC sio timu mbaya, ni timu ambayo huwa katika timu ambazo zimetusumbua muda mrefu. KMC imetusumbua sana, sio mara moja, sio mara mbili. Ilifikia hatua mpaka tunachukia, tunaona hawa KMC vipi? Kwa hiyo tumetaka tu wakajipange tena upya, alafu pia wanatakiwa wajue KMC wao ni manispaa, sisi ni wananchi. Ugomvi wa wananchi, wananchi hawapo mmoja, wapo wengi. Manispaa kutakuwa na diwani, kutakuwa na mwenyekiti wa serikali za mtaa. Wananchi ni wengi zaidi kuliko manispaa. Manispaa kazi yake ni kufanya shughuli mbalimbali ikiwemo uzoaji wa taka.
Kwa hiyo wakakusanya mapato.
Kwa hiyo Yanga kwa hiyo
Wanasema wakakusanya mapato. Wanasema wakakusanya mapato. Okay.
Mboto, dakika 90 zimekamilika. Moja ya watu waliofunga Hafidh Konkoni. Nyinyi kama mashabiki wa Yanga, ipi furaha yenu kwa mchezaji ambaye anatabiriwa kwamba atakuja kufanya makubwa, lakini watu walikuwa wanamsubiri kuanza, leo amefunga?
Kwanza unatakiwa utambue kabisa, mimi binafsi Yanga kwanza. Yaani mimi binafsi Yanga kwanza. Ikishinda Yanga, alafu ndo narudi sasa kashinda nani? Yaani katika wale wachezaji sasa. Yanga imeshinda, mfungaji katika wale ni nani? Ndio tunarudi kwa mtu mmoja mmoja. Konkoni ni mchezaji. Ni wanaita Konki Master. Nasema Konki, Konki, Konki Master.
Yule ni Konki Master.
Ndio yule sasa.
Mboto, tukiwa tunamalizia kabisa, ndio tuseme ligi hapa imeanza sasa.
Sisi ndio wenye ligi yetu, na unajua hata kwenye ngumi kuna mapambano ya utangulizi. Kuna mapambano ya utangulizi yale. Yale mapambano ya utangulizi unakuta labda kwenye ngumi kuna mapambano ya utangulizi ambayo unaweza kukuta wakati Mike Tyson anapigana labda na Bruce Seldon, Evander Holyfield au watu wengine, lakini unakuta kuna mtu ambaye anayesimama anayepigana mapambano ya utangulizi. Ndio kina Mayweather, sijui kina nani kipindi kile, ambaye sasa hivi Mayweather yeye ndio anapambana yeye mwanzo. Sasa wao miongoni mwa watu wanaopigana na wanaoenda kupigana mapambano ya utangulizi ni hawa wengine wengine. Sisi sio watu wa utangulizi, sisi ndio wenye mechi yetu, sisi ndio wenye pambano letu, na ndio tuliowaalika wananchi kuja kushuhudia pambano la ngumi. Kwa hiyo hawa wenzetu wanapigana mapambano ya utangulizi, sisi ndio tumekuja wenye pambano letu, ndio Mike Tyson na Bruce Seldon kwa wakati huu.
Lakini watani wenu wanaongoza kwa pointi 6 na goli 6.
Kumbuka pia wana mechi ngapi?
Wana mechi mbili.
Sisi tuna mechi ngapi?
Mna mechi moja.
Tuna magoli mangapi?
Mna magoli 5.
6 toa 5.
1.
Mechi inayofuata na JKT tukiwafunga JKT goli 10.
Kwa nini goli 10?
Kwa nini hizi hamjazizungumzia? Mbona hizi zimenani? Sasa tuna double, tunafanya tuna times 2.
Umetambua
Na wao wakishinda 10.
Nani? Waki.
JKT hao.
JKT yani waifunge Yanga?
Kwanza ncheke.
Au wapinzani 10.
Makamanda wale.
Wapinzani kina nani?
Simba.
Sisi mpinzani wetu ni yule tunayecheza naye mechi kwa wakati ule.
Watani wenu basi.
Simba ni mtani tu.
Basi watani wenu nao wakishinda 10.
Sidhani kama watafikia huko. Unajua sasa hivi walipo kwanza wanalalamika wanaweza wakashinda, lakini tia maji tia maji. Ujue ogopa sana watu wa namna hiyo. Na tumuombe Mwenyezi Mungu na nyinyi pia mshiriki katika dua. Simba au Makolo wasifungwe au kudraw. Wakifungwa au kudraw, Kitakachotokea ni vurugu.
nini kitatokea?
Unajua katika watu hawana subira ni wale mabwana. Hawana subira hata kidogo, wanaweza wakapigana ngumi na hawa. Sasa hivi wana mpango kwanza, ukiacha kocha wanasema tunaanzia ngazi za juu, na kama ni ngumi mtama wake unaanzia kiunoni, ukiruka ndio utakukuta miguuni. Kwa hiyo tuogope sana watu au muogope mtu ambaye ameweza kupiga picha na Lionel Messi. Kwa sababu Gamondi amepiga picha na Lionel Messi, lakini amepiga picha na Mwargentina mwenzie ambaye anaitwa Diego Armando Maradona marehemu. Muogope mtu huyo. Kocha wao sijui kapiga picha na nani. Watuonyeshe kama waliwahi kupiga picha.
Amecheza na Zico.
Atuonyeshe picha. Yule mwenzake kaonyesha picha. Kocha yule ni muongo. Ni muongo, kocha wa Makolo muongo kuliko uongo wenyewe, ni muongo kapitiliza. Yaani yule baba ukimtazama tu uso wake unaonyesha kama yeye muongo. Kwa hiyo mkikutana na yule kwanza ukimjambisha anaruka. Ya Makolo. Makolo dakika 90, Yanga nao dakika 90, hapana. Na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu hivi hivi Makolo wasifungwe wala wasidraw na timu yoyote. Wakifungwa au wakidraw, sasa hivi washajua mbaya wao sio kocha, sio wachezaji, ni uongozi wa juu. Kwa hiyo wataenda kuufukuza na kuufurusha ule uongozi, watataka tena kuanza tena upya. Usije kushangaa tukakutana tu barabarani ukaanza kuitwa mwenyekiti, mwenyekiti. Kwa hiyo Makolo hawajui mwenyekiti wao ni nani mpaka sasa hivi.
Mechi moja tu imetosha kufunga magoli yanayowakaribia wapinzani wenu ambao tayari wana mechi mbili. MBOTO, tumie salamu.
Salamu ni kwamba wanatakiwa tu watambue kabisa kuna mtu anaitwa Zuozuo ambaye ni Tarzan na tumembandika kuwa yeye kuwa ni Tarzan wa mpira ndani ya Young Africans. Kuna mtu anaitwa Maxi Nzengeli aliwahi kuchomekea yule pamoja, yani hajaanza kuchomekea yuko mpirani tu, hapana, alichomekea akiwa mchanga. Wakati ule anavaa nepi, alikuwa anavaa nepi na kiguo cha juu, lakini Maxi alikuwa anachomekea pia. Kwa hiyo hilo ndio swala ambalo alilokuwa analifanya.
Shukrani sana.
Asanteni sana. Ya Makolo. Makolo dakika 90, Yanga nao dakika 90, hapana. Na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu hivi hivi Makolo wasifungwe wala wasidraw na timu yoyote. Wakifungwa au wakidraw, sasa hivi washajua mbaya wao sio kocha, sio wachezaji, ni uongozi wa juu. Kwa hiyo wataenda kuufukuza na kuufurusha ule uongozi, watataka tena kuanza tena upya. Usije kushangaa tukakutana tu barabarani ukaanza kuitwa mwenyekiti, mwenyekiti. Kwa hiyo Makolo hawajui mwenyekiti wao ni nani mpaka sasa hivi.
Mechi moja tu imetosha kufunga magoli yanayowakaribia wapinzani wenu ambao tayari wana mechi mbili. MBOTO, tumie salamu.
Salamu ni kwamba wanatakiwa tu watambue kabisa kuna mtu anaitwa Zuozuo ambaye ni Tarzan na tumembandika kuwa yeye kuwa ni Tarzan wa mpira ndani ya Young Africans. Kuna mtu anaitwa Maxi Nzengeli aliwahi kuchomekea yule pamoja, yani hajaanza kuchomekea yuko mpirani tu, hapana, alichomekea akiwa mchanga. Wakati ule anavaa nepi, alikuwa anavaa nepi na kiguo cha juu, lakini Maxi alikuwa anachomekea pia. Kwa hiyo hilo ndio swala ambalo alilokuwa analifanya.
Shukrani sana.
Asanteni sana.